Mwenyekiti wa idara ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Nairobi na aliye pia naibu rais wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani cha UKIDU, Profesa Iribe Mwangi, katika makala yake gazetini amewahi kulalamikia nafasi finyu inayopewa Kiswahili katika majukwaa rasmi na yale ya kijamii. Profesa anatamaushwa sana na matumizi ya Kiswahili kisichoeleweka hadi kikawafanya wengine kukichukia. Juzi, Profesa alikosoa jopo kazi la rais kuhusu mabadiliko katika sekta ya elimu ambalo lilipendekeza Kiswahili kuwa somo la hiari katika viwango vya juu. Profesa anasema kwamba Kiswahili kikiwa lugha rasmi na ya kitaifa kinafaa kuwa somo la lazima katika viwango vyote vya elimu hapa nchini. Leo tutazamia hili linaloonekana kama kisa cha mtu anayekiacha kilicho chake na kukimbilia cha jirani, japo chake kina thima kuu. Hii ni sauti yake mtoto wa babu, Malenga wa Mlimani Wambugu Yusuf, katika makala ya falsafa za Mwalimu Yusuf ndani ya Radio 47. Hujambo msikilizaji na karibu. Itakumbukwa kwamba kwa takribani miaka 47 baada ya uhuru tulitumia lugha ya Kizungu kama lugha rasmi ya kipekee hapa nchini Kenya. Ni afueni iliyoje kuona leo kwamba tunaweza tukatumia mojawapo ya lugha za Kiafrika kama lugha rasmi hapa nchini. Hii si nyingine bali ni lugha ya Kiswahili iliyofanyika rasmi baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya kunako tarehe 27 mwezi Agosti mwaka wa 2010. Moyo wangu ulijawa na bashasha mpwito mpwito kuona kwamba hii ni hatua kubwa tuliyoipiga kama nchi ili kujinasua kutokana na minyororo hii ya ukoloni mamboleo. Yakini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Lakini kitambo kirefu kimepita na bado lugha hii haijapata nafasi na hadhi iliyodhamiriwa. Huu ni ukweli unaopenya moyoni kama sime yenye makali kuwili. Ni vipi ambavyo tutadunisha kilicho chetu na kutukuza cha wenzetu? Methali ya afadhali ndoteni kama habari kutanda, na pako pandogo si pa mwenzako pakubwa, zinaamsha hisia gani katika nafsi zetu? Tunatia kila jitihada kujifunza lugha za kigeni na hata kushinikiza ndimi zetu kujaribu kusema kwa ufasaha. Hili tunafanya ili tuonekane wasomi. Tunang'ang'ania nafsi za kwenda ugenini kila kukicha ili tukajifunza lafudhi za kwao. Tunajitia makini sana tusije tukafanya makosa yoyote tunapoongea lugha zao. Ajabu ni kwamba hapa nyumbani tunawatia shime na kuwaona magwinji wale wanaoboronga na kuua Kiswahili. Ni vipi tumesahau hekima ya wahenga kwamba mwacha kwao ni mwasi, edako hana kiasi? Ni vipi tumesahau kwamba nyumbani ni nyumbani, japo pangoni? Mwangwi wa sauti yangu leo upenye kuta za Ikulu ufikie Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, Kiswahili ni miongoni mwa rasilimali tulizonazo kama taifa. Kando na kutupatanisha kama Wakenya, ni bidhaa tunayoweza kuuzia mataifa mengine na hata tukapata hela za kulipia madeni yetu. Ninakuomba uongoze kampeni ya kukiendeleza Kiswahili ili kiwe kitambulisho chetu sisi kama Wakenya na Waafrika. Wachina wanaonekana kuwa mbioni kunyakua Kiswahili chetu. Usikubali. Mkumbushe waziri wa utalii kwamba Kiswahili ni kama simba, chui, ndovu na kongoni, wanyama wanaovutia watalii. Nikipata mwanya nitakuja Ikulu nikueleze zaidi. Kwa sasa ninatua kwa kusema Kiswahili chetu, kitambulisho chetu. Na kwa leo, hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf.